Wewe mbona unalima hivyo?
Hamna bwana lini.
Alafu mbona una mawazo? Au sababu shida leo hayupo hapa.
Wala sio kwa sababu ya shida.
Niambie basi kitu gani?
Mimi hapa mwezi akili yangu yote kwa Msimbe tu. Namfikia yule kaka wewe acha. Yaani siwezi kujua huko aliko anaishi vipi. Yuko katika mazingira gani? Yaani wewe napata shida hujui tu.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia yani kukosa raha huko, kuwa na mawazo huko kwa ajili ya Msimbe? Mimi nikajua si unafikiria vitu gani? Kuwepo umekaa umekosa raha, umekuwa na mawazo kwa ajili ya Msimbe. Yaani unaweza kumfikiria kaka yako, ujue anarudi katika hali gani, uko salama au vipi? Unamfikiria yule mtoto wa mama. Unamfikiria mtu ambaye ukiwa naye, ukikutana na watu wawili unakuwa na hofu. Wewe ndio unamfikiria huyo.
Yaani labda semeni nikwambie. Mimi kakangu sio kama simfikirii. Kakangu namfikiria sana. Lakini namwazia sana Msimbe kwa sababu wewe unamjua kakangu alivyo. Mimi najua huko Msimbe atakuwa na raha jinsi atakavyokuwa anampelekesha. Umeelewa? Mimi kuhusu kakangu kurudi salama, mimi najua tu atarudi salama, lakini na wasiwasi na Msimbe. Na wasiwasi.
Sasa sikiza nikwambie. Huyo Msimbe alivyokuwa lezilezi, alivyokuwa mtoto wa mama, hata hatarudi salama shoga yangu. Cha msingi wewe ndio kufanya mipango upate mwanaume mwingine. Sio tena kukaa kwanza kumwaza mtu ambaye anataka faida, ambaye anataka nini.
Kwa maneno gani ambayo unaongea hayo?
Kama umechoka tuondoke. Kama unalima tuendelee, kama umechoka shoga yangu tufanye twende. Maana mali unazonichanganyia pata hazifanani kabisa na sehemu tulipo hapa.
Kiukweli mimi hata siwezi kulima. Yaani sina raha kabisa. Alafu mimi maneno yako unaongea kuhusu Msimbe mimi sipendi bwana. Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Kwani Yesu binadamu?
Twende basi bwana, tusije tukagombana bure hapa wenyewe kwa wenyewe. Hai. Mwanamke wa ajabu.
Kujitolea, tumeamua kujitolea. Na ukishachaguliwa kwa ushujaa haupaswi kurudi nyuma. Kwa hiyo hapo mimi sitegemei kama kuna mtu atarudi nyuma hata siku hii. Tunaona vizuri? Ndio. Kijiji kimetuamini na kimetugia ridhaa kuja huku. Kwa hiyo tutakufia huku, tutahakikisha kijiji kinakuwa sawa kivyovyote vile, kufa kupona, ni yale yote tuishi huku. Umenielewa? Wote tuje huku, lakini sio kurudi kijijini wenzetu wanakufa na sisi tunakucheka kule hapa, tuna chochote tuchokifanya. Ni tumalizikie huku. Umenielewa? Ndio. Na wote tumekula kiapo, tunakufa na kupona, kuhakikisha kwamba kijiji chetu kinakuwa katika hali nzuri. Na mimi nikiwa kama kiongozi kaka yenu mkubwa katika kile kijiji, lazima nipigane na mimi nawafunzeni. Mnaona kama mimi nawatesa, lakini nawafunzeni, lazima mkakamae. Kiapo tumekula, si ndio? Kufa kupona hapa mpaka nitahakikishe. Na mimi pia. Wewe Albino na kesi na wewe. Lakini kwa kile kilichotuleta hapa, tukumbuka tumetumwa na kijiji. Sisi tupo kwa ajili ya kutetea kijiji chetu kisiangamie. Tumetumwa dawa. Haya nyumbani, huku tupo msituni. Dawa sasa unaweza kutumwa wewe. Na kutia mibao mimi na kufiligisa huko na kukulia huko na kukulia huko. Umenielewa? Haina maana. Moja. Dawa tumetumwa na kijiji. Sawa, tuachane nao. Kijiji kinaangamia. Sawa. Umeona kule? Ndio. Yale maji yanaposhuka ni kama nilivyokuambieni. Pale ukipita pale, tunapita pale. Mbele kuna mapango, nyuma mlima. Sawa? Kule ndio kuna hicho kitu tunaenda kukipata. Kule tuwe makini kwenda kukipata kile kitu. Hiyo dawa, sawa? Tunapumzika alafu tunakwenda. Sawa? Sawa.
Odi. Karibu.
Mama,
Ah, wao. Wao wanangu. Mikono yenye michafu hata kwa mikono naona tabu.
shikamoo.
Marahaba. Jamani karibuni japo kidogo tu mkae.
Sisi tumekupita tu hapa kama una vikazi kidogo tukusaidie tu.
Jamani. Vyombo kweli nishaosha. Maana leo sijaenda shamba leo. Nimesema nipumzike. Nimefanya shughuli zangu nini na nini kila kitu. Ah, hamna kazi yote ila kesho pakubwa akijalia asubuhi naenda shamba, kuna kung'olea, ehe, kuna kupata maharage,
Sawa. Hivi Msimbe anarudi lini?
Mama, yaani kurudi kwake, kwa sababu unajua mtu unaondoka, lakini unajua kumwambia mtu sitaki usipokubali inakuwa ngumu, lakini tuna kwa uwezo wa Mungu anaweza akarudi, anaweza akakaa hata wiki tatu hata mwezi, anaweza akarudi, kwa sababu mamake mimi mwenyewe huwa mara nasumbuliwa na kuku, lazima aje ajue pia hali yangu. Kurudi atarudi tu, kwa sababu kama kaenda kwa heri atarudi kwa heri.
Pole mama.
Haya mama, basi kama hamna kazi sisi tunaenda.
Sasa jamani, hata ugali hamtaki kula au mboga zetu hamzipendi?
Tutakuwa siku nyingine.
Hamna mama.
Hata nyumbani siku hizo hizo.
Ah, jamani, au kwa vile hakuna mafuta.
Haya mama, sisi ndo mboga zetu hizi, wala usijali, sisi tulipita tu mara moja.
Hamna.
Haya wanangu, ila nashukuru.
Haya mama, basi.
Haya, asante, baki salama.
Basi niwasindikize jamani.
Wala mama, usijali, tunapita hivi.
Ah, haya, asanteni.
Eh. Haya mama.
Haya.
Njia tunapita kwa hapa kati. Sawa? Tunatoka kwenye mapango nyuma ya mlima, umenielewa? Kwa hiyo hawa wanajeshi ni nguvu moja, mashujaa nguvu moja.
Nini unalegea? Humu ndani tunatembea kimya. Nimeshapata stori ya msitu huu. Wewe umenielewa? Unapopita macho. Msitu huu nishapata stori. Nishapiga na wazee. Lakini mbuzi wanadondoza dondoza kwamba msitu huu hatari. Kwa hiyo hakikisha hiyo stori niliopewa. Yaani kwa maana usiruhusu tutembee peke yako. Sababu chochote kinaweza kikatokea. Humu kuna vitu vinaishi lakini havijulikani. Umeelewa? Alafu tuache kielele na kutembea kwa tahadhari. Elewa hivyo bwana. Twende. Mimi hujui sipendi bwana. Twende.
Twendeni.
Mtu mbele ya mtu kitu kimeshika sana. Hapo nasema unanipata tu mdogo wangu.
Yaisha kiongozi.
Yule. Twende mbele. Natembea tembea mwenyewe afu siwezi. Twende na kuwa mwenyewe.
Kimbia. Kapekena. Wanakimbia. Kimbia.
Msimbe. Msimbe. Msimbe.
Mama! Mama! Mama!
Kuna nini?
Msimbe karudi.
Eh? Kuna nini tena?
Msimbe karudi.
Msimbe wako bibi?
Sio karudi.
Eh, yuko wapi?
Tena inasemekana ana hali mbaya sana. Huko kwa mzee wa kimila.
Twende. Twende.
Kemelele ya bwele. Mkemelele ya bwele bwe. Mkemelele ya bwele. Kemelele ya bwele. Wale kana mata matimbula. Wale kana mata matimbula. Wale kana mata matimbula. Wale kana mata matimbula.
Mwanangu kapona huyu. Simbe baba. Simbe mwanangu. Upo baba? Eh? Baba. Simbe. Amka. Simbe, mama yako nimekuja baba.
Amka mwana.
Mwanangu mzima kweli. Eh? Simbe mwanangu. Amka. Niko peke yangu. Niacha peke yangu. Baba yangu bariki. Baba mwanangu atapona. Simbe. Amka mama yako nimekuja. Amka baba.
Saidia. Nitakusaidia.
Peke yangu baba. Peke yangu. Babake alifariki, niko na msiba tena nisaidia mimi. Naumwa mimi. Atapona.
Tumekwisha wana.
Mwanangu atapona. Oh, baba.
Maana vile vitu tulivyowatuma hawajarudi navyo.
Inuka.
Msimbe. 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 Mwenzio wako wapi? Msimbe. Msimbe. Mwenzio wako wapi? Dawa iko wapi? Eh? Ah, mdomoni eh. Kemelele ya bwele mwe. Kemelele ya bwele mwe.
Tegeleza, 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 tegeleza. Hai. Oyo. Oye, kimbunga. Toa! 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 Toa!
Amka baba.
Toa! Toa!
Amka.
Toa! Hey!
Msimbe. Msimbe baba. Msimbe. Pole baba.
Tumenusurika!
Alhamdulillah.
Tumenusurika!
Ah, asante.
Msimbe!
Mama yako niko hapa. Mama yako niko hapa. Umeniona baba? Mwanangu. Ah. Amka. Amka. Ah. Ah. Pole baba. Pole baba. Pole mwanangu.
Msimbe. Mwenzako yuko wapi? Wote wamekufa.
Wamekufa? Msimbe. Akili zako unaota au kama jai ulionayo?
Pole mwanangu, pole. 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 Pole.